Yo, mambo vipi? Jina langu naitwa Steven Kato, ni msanii wa Injili Gospel. Na leo nina furaha kubwa sana kwa kutambulisha nyimbo yangu mpya kabisa katika Bongo5. Nyimbo inaitwa Nitaimwimbia. Mpaka sasa hivi nina almost nyimbo kama 5, lakini hii iliyotoka sasa hivi ambayo Nitaimwimbia ndio nyimbo ya kwanza kutoka, na video tayari ipo katika mitandao yote sasa hivi. Kwa sasa hivi hapana, hakuna nyimbo yoyote ambayo nimerelease. Hiyo ndo nyimbo ya kwanza ambayo katika plani yangu nilipanga kabisa hichi kitu kwamba siku ambayo nitakaanza ku release nyimbo basi nitaanza na kumwimbia Mungu. Kwa hii ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuiachia, hakuna nyimbo nyingine zaidi ya hii. Nimeanza mziki muda kidogo, lakini nina nyimbo nyingi ambazo nimezirecord zipo ndani, lakini hii ndo ya kwanza. Almost kama miaka kama 4-5 nyuma hivi. Rasmi, lakini nyuma huko vile vile nishafanyaga, ila haikuwa rasmi sana. Utaratibu ambao niliokuwa nautumia mimi ni utaratibu wa kurekodi niwe na nyimbo, yani niwe na store kubwa zaidi ya mziki, halafu ndo nianze kuachia nyimbo. Kwa almost sasa hivi nina nyimbo kama 60 hivi nafikiri ambazo ziko tayari. Kwa hiyo nimeanza kuachia sasa hivi, na vile vile kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya kabla. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nafasi nikimaliza kufanya hivyo vitu alafu nipate muda mzuri wa kuingia kwenye mziki na kufanya mziki vizuri. Hiyo ilikuwa tu ni utaratibu wangu ambao nilikuwa nimejiwekea kwamba lazima ni nyimbo ya kwanza ambayo nitakayoanza nayo nitaanza na nyimbo ya kumsifu Mungu, lakini nina nyimbo zingine zipo tofauti na hizo, zipo za kidunia zaidi, zipo za nini, kwa hiyo zipo nyingi tofauti. Lakini nilipenda nianze na nyimbo hiyo ya kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu. Mimi ni msanii wa dini, lakini na vile vile mziki ambao ninaofanya anaweza akasikiliza mtu wa dini, vile vile anaweza akasikiliza mtu ambaye sio wa dini. Kuna nyingine zipo za dini kabisa, kuna zingine zipo za kijamii ambao za kuelimisha zaidi. Malengo yangu kiukweli kabisa ni cha kwanza kabisa kwa upande wa dini nikizungumza, nilikuwa na malengo ya kutaka kuendeleza kusogeza mziki wetu wa dini wa Injili ufike mbali zaidi. Naona unaendelea vizuri, kuna wengi wanafanya vizuri sasa hivi, na mimi nilikuwa napenda niwe mmoja wao kati ya hao wanaofanya vizuri, ili kwa ajili ya kusogeza kidogo zaidi mziki wa dini, na vile vile na mziki wa kijamii vile vile tafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii vile vile. Hayo ndo malengo yangu. Watu ambao nikitaka kuwazungumzia hapa katika upande wa dini wako wengi sana ambao wanafanya vizuri. Wako wengi. Wako kama kina Christina Shusho, kina Bukuku, Rose Muhando, wengi wengi kama hao. Lakini wako wengi sana, sitaweza kuwataja wote, lakini kitu ambacho hasa napenda nimependa na mimi kuingia kwa sababu mimi mwenyewe naamini na kitu changu tofauti ambacho naweza nikakileta kwa ajili ya kufanya mziki uendelee mbele zaidi. Kwa hiyo wengi nimependa kazi wengi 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 tofauti tofauti. Sina mtu mmoja kabisa exactly wa kusema kwamba huyu ndio ameni nani. Mimi napendaga tu mziki mzuri, mziki mzuri. Mtu yote anafanya mziki mzuri basi ndio wewe ambaye mimi mwenyewe natamani nifanye kama yeye anachokifanya. Wote. Yani natamani yani wote wanaofanya vizuri natamani.
Tajia hao sasa unaofanya vizuri.
Wako wengi sana kama hao niliwataja mwanzo,
Tajia watano.
Watano, sijui nitaje nani. Mimi naona wote kweli, wote.
Haiwezekani.
Yani kwa upande wa Ya, kwa upande wa Bongo Flava wanaeleweka, watu ambao wanaofanya vizuri tunawaona kila siku.
Au tuanzie ambao ulikuwa unawafuatilia.
Wapo Bongo Flava, wapo wengi wanaofanya vizuri. Huwezi ukazungumzia leo mziki wa Bongo Flava ukaacha kumtaja mtu kama Diamond Platnumz, huwezi ukaacha kumtaja mtu kama huyo. Sifa za mtu mpe tu, haina haja ya kumnani kuongea tofauti na hapo. Kiukweli Diamond anafanya vizuri, Alikiba anafanya vizuri. Mimi sina timu, sina nini, mimi naangalia mziki mzuri kama nilivyosema mwanzo. Alikiba anafanya vizuri, Diamond anafanya vizuri, Harmonize anafanya vizuri, Jux anafanya vizuri, Vanessa Mdee anafanya vizuri, wengi sana wanafanya vizuri. Hapa nitataja majina ya watu wengi sana. Kwa hiyo, kwa sababu mziki ambao mimi naufanya ni mziki ambao kidogo uko tofauti na watu wengine. Njia ambayo mimi nayopita katika mziki ni njia ambayo iko tofauti kidogo na watu wengine. Kwa hiyo majibu ambayo yatakayokuja vile vile katika majibu ya mziki yatakuja majibu kidogo na tofauti ya watu wengine. Kipengele cha kusema kitu ambacho nachokifanya ni tofauti, nilikuwa na maana vile vile. Yaani maana yangu ni ifafanue sasa.
Okay.
Yani hapo nilikuwa na mlengo wangu nifafanue sasa.
Kusikiliza unajua.
Kama ulivyosema mwanzo ni kwamba mtu anapofanya mziki anafanya mziki kwa wewe ni kioo cha jamii, na kila msanii anayekuja kufanya mziki anakuja lazima ili kuhakikisha kwamba mziki wake unatoka unaenda mbali, lazima huwe na kitu cha tofauti. Huwezi leo ukaja ukaimba kama ukataka uimbe kama Diamond wakati Diamond yupo, Diamond anafanya mziki. Ukitaka uweze kufanya mziki mzuri kama wa Diamond, basi jitahidi uje na kitu tofauti na cha Diamond. Sasa kitu ambacho mimi nachokizungumzia hapa nisema na kitu tofauti kidogo, mziki wangu uko tofauti kidogo, maana yake ni kwamba kitu changu ambacho nachokija nacho, mziki wangu ambao unaokuja nao kufanya ni mziki ambao uko tofauti kidogo na miziki iliyosikika, na mziki ambao uko tofauti ndo unapata nafasi ya kusikika pia. Nachosema mimi, mziki una njia zake. Mziki umebebwa na melody. Umeona, una melody zake. Sasa wasanii wengi wanaokuja sasa hivi, mtu anakuja anataka aimbe kama mtu fulani ambaye tayari yupo, style ya mtu fulani ambayo tayari yupo, sauti kama ya mtu fulani ambayo tayari ipo. Kwa mimi ninachokizungumza ni kwamba kitu nilichojaribu kufanya, unachojaribu kufanya katika muziki wangu, kuja na sauti ya kwangu kama ya kwangu tofauti ambayo haijasikika bado, kuja na melody za kwangu ambazo tofauti hazijasikika bado, kuja na style ya mziki kama ni flowing zile melody nini tofauti ambazo hazijasikika bado. Hicho tunachokizungumzia hapo. Na utofauti ambao unafanya wasanii wengi wa fail au wasanii wengi washindwe kuona mwanya njia ya kupita, ndo kama hivyo kwamba anataka kupita sehemu ambayo tayari kuna mtu kashazuia pale, yuko pale. Kwa hiyo kumluka inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo point yangu ndo hiyo. Kuna nyimbo imba kidogo tu, nyimbo ambayo ndio hii ambayo nimei-release rasmi leo, inaitwa Nitaimwimbia. Ni nyimbo ya dini. Nimegoma hadharani, siwezi kumwimbia shetani, adui aliyeshinda imani, hujui nimkimbilie nani? Staki tena longolongo, staki nitembele magongo, pengoma niimbe mina usongo, pengoma shetani pige gongo kichwani, naomba nirudi kundini, Mola nibariki na mimi, nishinde majaribu ya duniani, shetani asinjaribu hasirani, nitaimwimbia mimi Yesu mwanzo hadi milele, taimwimbia mimi Yesu mwanzo hadi milele. Yeah, like that. Yeah, mimi nachokiamini muziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo kila biashara Lazima kuna njia ambazo namna ambayo unavyoingia kwenye biashara yoyote lazima uwe umejiandaa. Ya, kuna jinsi ya kutangaza bidhaa yako. Kwa hiyo unapozungumzia hivyo kwa lengo la promotion, ya nimejiandaa vitu kama hivyo, management nzuri ya kufuatilia kazi yako, kuhakikisha imefika sehemu ambayo inatakiwa ifike kweli, ya kazi nzuri, kufanya video nzuri, ya studio quality, audio natakiwa quality ya audio na studio na video pia. Ya hivyo vyote nafikiri nimejiandaa vizuri na navifahamu vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kutoka kuna tatizo lolote kuhusiana na hiyo. Kwa sasa sina kitu kikubwa sana ambacho naweza nikawaambia Watanzania zaidi ya kuambia wapokee mziki wangu, waupokee mziki wangu, wanipokee mimi mwenyewe vizuri na waniendelee kunisupport, wanisupport kwa sababu hii ndio nyimbo ya kwanza kuiachia, ndio hii ambayo nimeitambulisha leo. Wanisupport, nina kazi nyingi sana. Kuna nyimbo kama 50 ziko nyuma ambazo ziko tayari, 50 ambazo zipo tayari. Narudia tena 50 ambazo zipo tayari. Kwa hiyo naomba tu support yenu, naomba mnisupport, naomba tupeane moyo, naomba kama kuna sehemu nimeteleza, naomba tusahihishane. Mimi ni binadamu vile vile. Ya, na naomba vile vile kwa wasanii wenzangu tushirikiane. Nimesikia lakini mimi siamini sana hayo mambo.
Vitu vina hela vingapi hapa? Vitu vina hela vingapi vimejaa mfukoni?
Hapana, hapana, hapana. Mimi hivyo vitu kwa kweli mimi hapana, sinaga imani na hivyo vitu. Mimi na imani na Mungu. Yeah.
Okay. Utamwambia neno gani Vanessa? Nimemtaja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na shamtaja, shaachana mambo ya muziki.
Okay.
Kumejaa matope tope, mauchawi, maulogano, vitu vya giza, vitu vingi sana.
Yeah. Mimi nachomwambia asikate tamaa. Mziki ni kama vitu vingine tu, kwamba kila sehemu kuna changamoto zake. Yeah, asikate tamaa, apige moyo kondo aendelee tu, apige moyo konde aendelee, hamna shida, asikate tamaa. Naitwa Steve Kato. YouTube unaweza kunipata kwa Steve Kato TZ. TZ inakuwa ni herufi ndogo, Steve Kato F kubwa. Instagram I am Steven Kato. Yeah. Asanteni.
Na jina lako yote ndio inaitwa hivyo?
Yeah, jina langu naitwa Steve Kato. Yeah, asante.